Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, hiki ni kipindi kingine ambacho chaongezea maarifa juu ya kipindi kilichotangulia katika jahazi la tasawufu, ambacho tuligusia umuhimu wa kuwa chini ya shekhe mlezi na chini ya kundi la kumtafuta Mungu ambalo liko chini ya yule mlezi. Tumeeleza baadhi ya mambo ambayo tumeyazungumza kule nyuma. Hapa tuongeze baadhi ya dalili ambazo zitakufanya wewe ujue ulazima wa jambo hili. Na tunafanya hivi kwa sababu hayuko binadamu ambaye aishi bila kuwa rafiki, na usipokuwa na rafiki basi shetani atakuwa rafiki yako, ndio atakuwa anakuhadithia mambo yasiyofaa. Lakini lazima utafute kikosi cha watu ambao ni wa Mwenyezi Mungu, ambao hao utakuwa unaishi nao, mwashikana mikono kwenda kwa Mungu, yadullahi mal jamaa. Uwe katika kusi kama vile ambavyo Mtume amesema, inna lillahi malaikatan sayyahun, Mwenyezi Mungu ana malaika watembeao, yajuluna fisikaki, watembea katika majia, yaltamisuna majalisa dhikri, wanatafuta vikao vya kumtaja Mungu. Basi hao malaika ambao watembea watafuta vikao vya kumtaja Mungu, na wewe wakukute katika vikao hivyo ambavyo kama hivyo ambavyo tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba Abubakar na Handhara wote maswahaba walikuwa wakikaa na Mtume wakitajiwa mambo ya Mungu, alafu nafsi zao zikapanda mpaka wakafikia mahali ambapo wanaiona pepo kama ile watakaoingia, na hawatamani moto kabisa, kwa sababu wameona jinsi ulivyo, wakiwa waelezwa na Mtume Muhammad. Lazima uwe na kikosi kama hicho, na kama usipokuwa nacho ujue utakuwa na kikosi kingine kilicho kibaya, vijiwe ambavyo vilivyokuwa vibaya, watu ambao zungumza siofaa, kama vile ambavyo msemaji alivyosema, liqa'u nnasi laysa yufidu shay'an, liqa'u nnasi laysa yufidu shay'an siwa alhadhayan min qilin wa qal. Kukutana na watu hakusaidii lolote, na wewe ni binadamu, utakuwa na watu wengine ambao wakutana nao. Kitu utakachokipata katika vikao vyao ni maneno ya hovyo, siwal hadhayan min qilin wa qal. Hii utakuwa wewe wapotea katika maneno yale wayasemao, Lakini ukitafuta vikao ambavyo hivyo vya islahi halin au kutafuta ilmu, basi wewe utakuwa umekaa vizuri, kama ubeti wa pili ulivyokuja kuzungumzia. Lakini pia mshairi mwingine akasema, idha kunta fi qaumin fasahib khiyarahum, kama umetokea umeishi katika mji wa watu, basi watafute wema wao ndio ukae nao. Wala tashabil arda fatarda ma'arradi, wala usitafute wale ambao ni waovu ukaangamia pamoja na yule mwovu. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, mtu usiulize tabia zake, uliza tabia za rafiki yake. Fakullu qarinin bil muqarani yaktadi, hakika rafiki kwa yule aliyekuwa rafiki yake hufata zile tabia zake. Kwa hiyo wewe utapokwenda kukaa na watu ambao ni wacha Mungu, watu ambao wanamtafuta Mungu, kama Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as-sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuwani pamoja na wale waliokuwa wa kweli katika hiyo imani na katika huo uchaji. Lakini aya zinazozungumzia hizo ni nyingi sana, ambazo zinazungumzia kwamba watu wawe katika hali kama hiyo, ambao ndio tunaona kwamba ni bora tukiendeleze kipindi hiki ili uweze kupata ushahidi unaokutaka wewe uwe muda wote unakaa na watu wema kama ambavyo Mungu alivyoamrisha. Amesema Mwenyezi Mungu katika kuwahimiza watu wafanye hivyo, anasema Amwambia Mtume. Sasa huyo ni mtume aambiwa hivyo. Sasa sijui wewe ambaye si mtume unatakiwa ufanyeje? Mungu anasema wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Asema kumwambia Mtume, hebu kuwa mvumilivu kwa kuiweka nafsi yako pamoja na wale walioamini ambao wamuomba Mwenyezi Mungu. Kuwa nao pamoja wale walioamini ambao wamuomba Mungu wao asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanachokusudia ni radhi zake Mungu. Kuwa pamoja na watu hao, ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, kama Mtume kaambiwa hivyo, wewe wawezaje ukawa kwamba eti dini yako yakamilika bila ya kuwa na hao watu ambao yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Alafu anamwambia Mtume, la ta'du ainaka anhum, usije ukaliondosha jicho lao kwako ukaangalia wengine. Mtume ndivyo ambiwa hivyo. Sasa wewe muumini wa leo ambao wataka uwe ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu wewe tu peke yako, wala hutaki kujiunga na makundi ya wale ambao ukiwaangalia waona Mungu kawaongoza zaidi, lazima watafute. Na hapa nitazungumza kitu kimoja katika kuwatafuta. Mtu mwingine anaweza akasema wako wapi? Hawapo. Si kweli, wapo. Kupe kisa cha mtu ambaye katika zama zetu si wenyewe tunazoishi hizi hizi, yeye alipokuja kuisikia hadithi ya Mtume, ila hadithi ya Mtume isemayo, ambayo katika hadithi al-Qudsiya kwamba man ada wali waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumfanyia uadui wali wangu huyo mimi Mungu namtangazia vita. Huyo mtu alikuwa mfundi cherehani kwanza. Na si ubaya mimi kwa leo kumtaja jina lake kwa sababu kishaondoka, yuko ameshafariki. Akiitwa Abdul Wahhab, akikaa Kinondoni, na alikuwa na sehemu yake fundi cherehani, sehemu duka lake akiliita kiboko yake, anashona suruali. Ananiambia kwamba nilipoisikia hadithi hii nikaogopa kwamba nikija kuwa adui ya walii wake Mungu ndio atanitangazia vita. Nikaamua nifunge na kumwomba Mungu anijulishe mawalii wake katika mji ninaoishi, ili nsije nikajikwaa kwa kuwafanya maadui au kugombana nao, kubishana nao, hali ya kuwa ni wapenzi wa Mungu. Nikamwomba Mungu, nikaonyeshwa mawalii wa Mungu katika mji niliokuwa ninaishi. Na akasema namba moja wao alikuwa ni muuza nyanya sokoni. Anauza nyanya sokoni, lakini walii wa Mungu kuliko. Asema daraja yake jinsi ilivyo kama mwezi vile unavyotembea kwenye anga. Na ni mtu aswali swala zake tano, auza nyanya zake, lakini kwa jinsi alivyojidhibiti kimwenyezi Mungu akawa ni mtu kama huyo. Sasa usije ukasema nitawaona wapi hawa watu. Huja watafuta. Ukimwambia Mungu nionyeshe, utawajua. Kama alivyosema Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, amezungumza, anasema kwamba aturuku shatta, njia za kupeleka kwa Mungu nyingi sana. Wa tariqul haqqi mufradatun, na njia ya haki ni moja tu, yani ni chache. Wasalikuna litariqil haqqi afradu, na wale wapitao njia hiyo ambayo ni ngumu kuijua pia ni wachache. La yurafun, hawajulikani. Wala turafu masalikuhum, wala njia zao wapitazo hazijulikani. Fajullu nnasi an tariqihim ruqadu, basi watu wengi juu ya njia zao hao wako katika usingizi, hawezi kuzijua. Muombe Mungu atakujulisha, na ujue kwamba Uislamu wako hautotimia mpaka uwe katika kundi hilo chini ya mlezi. Angalia Mtume, yeye ndio mtume, ndio mwongozi watu, lakini aambia wasbir nafsaka ma alladhina yaduna rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Ilazimishe nafsi yako kuwa na wale watu ambao wamwomba Mwenyezi Mungu kukicha likichwa, wako wamwomba Mwenyezi Mungu hawataki ila radhi zake. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala usije ukalipendua jicho lako ukawaacha kwa ajili ya kutaka mapambo ya dunia. Wala tuti man aghfalna qalba, wala usije ukamtii mtu ambaye tumeughafilisha moyo wake an dhikrina, ukawa moyo wake umeghafilika juu ya kututaja sisi na kutukumbuka sisi, yani Mungu. Usije ukamfuata mtu ambaye Mungu hamkumbuki. Wataba hawahu, akawa ni mtu ambaye kazi yake mfuata tamaa za nafsi yake, wakana amruhu furta, na jambo lake nikawa la kupetuka mipaka na kuacha misingi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa mtume kaambiwa awe pamoja na watu hao, wewe mwenzangu unayetaka eti mimi Muislamu, mimi sitaki shekhe wote mimi, afu bahati mbaya kuna ugonjwa mashekhe tu unawachukia, huwataki. Shetani huyo ndio kakuchezea kufanya wachukie mashekhe. Muombe Mungu akuelekeze shekhe kweli kweli uweze kuwa naye akulee. Wewe peke yako huwezi, shetani atakuchezea na huenda ukajikuta kwamba utakufa maskini ukiwa hujawa muumini wa kweli kweli. Aya nyingine ambayo inatuhimiza katika hiyo ni ile isemayo sasa, hii yazungumzia wale ambao wametafuta marafiki wengine baada ya kutafuta marafiki ambao ni wa Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu akielezea kiyama, asema yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Angalia hapa, asema kiyama, asema siku ya kiyama itakapofika ni siku ambayo dhalimu atang'ata mikono yake miwili yote. Mtu akijuta sasa apiga kinani hivi kidole kimoja, siku hiyo atang'ata mikono yote miwili. Yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalimu ataing'ata mikono yote miwili kwa majuto, atasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, leti ningeshika nikawa pamoja na mtume njia, ningeshika njia pamoja na mtume. Haya, mtume ameshafariki miaka hiyo iliyopita, warithi wa mtume ndio wapo sasa. Ukawa wewe hukutaka kuwa pamoja na warithi wa mtume. Huyo ndio mlezi ambaye tulikuwa tunamzungumzia katika kipindi. Lazima uwe na mlezi, na nishakwambia namna ya kumtafuta. Ukitaka mtafute utapewa, na hata kama yuko nchi ya jirani, nenda, acha dunia, nenda kwake. Kama umeambiwa yuko nchi ya 3, 4, 5 zaidi ya hapo ulipo wewe, atasema siku ya kiyama mtu, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, leti nisingemfanya rafiki fulani kwa rafiki. Kuna hao marafiki zako uliokuwa nao ambao fanana fanana na wewe, mambo yenu hayo mwenyewe mwajijua, unaona mwenzako mwenzako hivi, badala ya kumtafuta huyo ambaye tunamtaja hapa, ukawa yuko, utajuta siku hiyo, leti nisingemfanya rafiki fulani fulani, nisingemfanya rafiki, laqad adallani ani dhikri. Angalia, laqad adallani ani dhikri. Na hapa ibada dhikri itakuwa ni Qurani, lakini dhikri bimaana pia ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kanipoteza yule rafiki na kumkumbuka Mungu, kanipoteza yule rafiki na Qurani, kanipoteza rafiki na mwongozo wa Mungu. Baada idjaani, baada ya kuwa kwamba hiyo dhikri na Qurani na mawaidha ya kunifanya nimfuate Mungu niliyasikia, kama hivyo unavyosikia leo kwenye kipindi hiki na kuyaona. Wakana shaitani linsani khadhula, na hivyo ndivyo shetani alivyo kwa mwanadamu, ni mwenye kumfanya aruke utupu, apate hasara, apate dhambi. Utaona aya hii nayo pia yaeleza kwamba lazima uwe na mtu wa kukulea, kukaa naye. Sio Uislamu wako tu eti wewe mwenye peke yako eti wa kutosha. La hasha wakala. Na ndivyo tulivyolelewa watu. Mimi sijui Mwenyezi Mungu shetani huyu katuingia wapi? Mungu atutoe katika ushetani. Aya nyingine nyingi ambazo zaeleza hilo kwamba wanakundi. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani surati Zukhruf aya 67 akizungumzia siku ya Kiyama pia anazungumza, sikiliza hii aya, al-akhillau al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, wapendanao siku ya Kiyama baadhi yao kwa wao watakuwa ni maadui. Wale wenye kupendana, kuna watu wanapendana kwa sababu ya mambo yao ya kidunia, kwa sababu ya vikundi vyao vya kidunia. Siku ya Kiyama wote watakuwa ni maadui, hawatopendana, ila almuttaqin, ila wale waliokuwa wachaji. Kwa maana kundi la wapendanao la wachaji ni lazima uingie katika kundi hilo, ili nyinyi siku ya Kiyama badala ya kuwa maadui, japo kwamba mlikanyagana katika huko kumpenda Mungu, Mungu ataondoa wanazana fi qulubi min ghillin ikhwana, tutaondoa yaliyokuwa katika mifundo ya mioyo yao, watakuwa ndugu, ala sururi mutakabilin, katika viti vya malele watakuwa wakiangaliana, kwa sababu Mungu ataondoa, kwa sababu walikubali kuwa pamoja, walikubali kuwa pamoja. Sio hivyo tu, tuangalie hata katika nyuma zilizotangulia nyuma, hata mitume wa nyuma, kama ambavyo nimetamka katika sehemu nyingine kwamba nao pia watu wa tasawuf, mitume wote tasawuf ni ilmu ya manabii wote, ndivyo walivyo ni watu wa tasawuf. Sikiliza, je, hili katika manabii wa nyuma alikuwa hivyo? Naam, tumwangalie Mtume Musa. Mtume Musa anamwangalia na mtafuta murabi, anatafuta shekhe wa kumlea, anatafuta shekhe anasema, ambia Al-Khidhir, hal attabiuka ala tuallimani mimma ulimta rushda. Anatafuta Al-Khidhir, anamwambia hal attabiuka, waonaje bwana, nakuomba je nikufate ili unifundishe katika mambo ambayo Mungu kakuelekeza. Qala innaka lan tastatia ma'iya sabra, ambao hutaweza kuvumilia kwa sababu elimu yako ndogo. Angalia mtume azungumza na Mungu. Sasa sijui wewe mwenzangu ambaye upo alafu wewe waona kwamba eti umetosheka na vyo vijilimu vyako kufungua fungua kurasa tu na nini, umesoma kidogo. Na washangaa Waislamu wa sasa, eti dini ya Mungu ambayo Mungu katuma mitume. Yaani unajua Mungu hakutuma mafundi makenika duniani humu. Hakuna mtume ambaye alikuwa fundi makenika, wala hakutuma mtume aje afundishe biology wala chemistry wala nini. Kajua mwanadamu mwenyewe atavijua yeye mwenyewe, lakini akaona atume mitume kwa ajili ya dini. Kwa hiyo Mungu kaona kwamba kina asichokiweza mwanadamu ni elimu ya dini, ndio maana akatuma mtume. Leo kunatokea mtu eti yeye kwa dini eti hana haja isome, atajua tu. Waijuaje wewe kirahisi hivyo? Kwa hiyo niwaambie wasomi, si tuliokwenda darasani tuna madarasa kama nyinyi myasomavyo, na siku tulipomaliza, mfano tumesoma huku huku kwetu, labda tunipige mfano wangu, sikusudi kujitangaza, lakini naeleza tu kwamba nimesoma kwanza kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiqi Bukoba miaka 3, nikaja kusoma kwa Sheikh Abubakar Zubair bin Ali wa Mbwana Mufti Tanzania miaka 3, nikasoma Al-Haramaini Islamic Center wakati ule ndio inaanza, mtaa Mnazi Mmoja ambao mabasi wakati ule yanasimama Mnazi Mmoja pale, tukasoma miaka 3. Nikaondoka nikaenda Saudi Arabia nikasoma miaka 3 mutawasitu, nikasoma thana miaka 3, nikaenda kulia miaka 4. Na siku ninapewa shahada nikaambiwa usidhani kwamba umeshapata ilmu, umepewa funguo za ilmu. Sasa nenda kaitafuta ilmu. Hii ndio elimu ya dini jinsi ilivyo. Alafu wewe tu yani sijui umesoma kwenye gazeti mwenyewe ndio unajua. Alafu hapo hapo unajua eti una elimu, huna haja ya kuongozwa na mtu. La, usifanye hivyo. Mtume Musa ambaye alikuwa anapata wahi kutoka kwa Mungu, siku alipojidhania ana elimu kuliko wote, Mungu akamwambia hapana, kuna mwenye elimu zaidi yako. Utamkuta wapi? Tembea, safiri, afu aje mwenye safiri utakutana naye. Akaanza kusafiri mpaka utakaposahau kitu ndipo utakapomjua. Kasafiri wewe, amekwenda mpaka kachoka. Laqina fi safarina hadha nasab. Ambia kijana wake, tumechoka kweli katika safari hii. Akaambia alete chakula tu, anasema mmemsahau samaki. Ambia basi hicho ndio tulichokuwa tunakitafuta. Tuende mpaka tusahau, alafu tuende pale tuliposahau. Turudi tena mpaka pale tuliposahau kitu. Akarudi pale ndipo akamkuta mja Mwenyezi Mungu akamwambia maneno haya. Akimtafuta Mtume Muhammad aeleza, lau Nabii Musa angevumilia tungepata elimu kubwa sana kutoka kwa Al-Khidr. Lakini kashindwa. Kwa yote haya yaelezea juu ya wewe kuwa na mlezi wa kukulea. Na mlezi akishakuwa na kukulea, Mungu atampa uwezo uliokuwa mkubwa wa kuweza kukusaidia mambo. Imepokewa kutoka mtu mmoja anaitwa Amr bin Alawan, Abi Amr bin Alawan. Siku moja alifanya dhambi. Dhambi aliyofanya anaitwa Abu Amr ibn Alawan.
Hii hakisa kimetolewa na nani? Kimetolewa na mjukuu, sijui kitukuu, sijui kilembwe, utasema utakavyosema, cha Umar ibn al-Khattab, ambaye ni nani huyu? Ni Ibn Qudama al-Maqdisi, katika kitabu chake kiitwacho Kitabu Tawabin. Ukitaka nikutajia ukurasa itakuwa ukurasa 272, amekeleza kisa hiki kwamba Abu Amr ibn al-Alawan siku moja yeye alikuwa chini ya ulezi. Sikiliza yaliyotokea. Anasema kharajtu yauma fi haja, nilitoka siku moja katika haja zangu, nikaona jeneza nikalifata, akaona hapa ni thawabu, nitapata thawabu katika ile jeneza, akaenda kuzika. Lakini alipokwenda bahati mbaya jana anapita, akapita mwanamke. Na ukiona we hayo hayakupati ni kwa sababu huko kwenye ulezi. Ukiwa kwenye ulezi wachapa bakora kwa kosa dogo ili uweze kukimbia usonge mbele, lakini kama umepotea basi wala huisi chochote. Abu Amr ibn al-Alawan yeye alichokiona, nikaona mwanamke mzuri, nikamtazama, nikazinduka, nikaamua nende kuzika. Nikaenda kuzika, nilipomaliza kuzika nikarudi nyumbani. Nyumbani nikakutana na bibi ambaye yuko nyumbani. Qalat li ajuz, akanambia yule mwanamke mzee, ya sayyidi, ya bwana wangu, mali ara wajaka aswad, mbona naona uso wako mweusi? Upande mmoja nakuona uso mmoja, upande mmoja umekuwa mweusi. Fakhadtu almir'ata fanadhartu, akachukua kioo kujiangalia, kweli uso mmoja huku umekuwa mweusi tititi. Nikajiuliza kitu gani, mimi nimetoka vizuri nyumbani. Nikakumbuka, la, nilimwangalia mwanamke vile alikuwa upande gani? Nikagundua ni ule upande niliogeukia kumwangalia mwanamke. Mwenyezi Mungu anataka nichape kiboko, we unafanya vitu visivyofaa, wewe unatakiwa uende mbele, achana na ujinga. Nikao uso wangu mweusi. Anasema baada ya kugundua ni kwa sababu hiyo, nikaamua kumwomba Mwenyezi Mungu anghufirie dhambi ya kule kumwangalia yule mwanamke 40 yauman, kwa muda siku 40. Alama kila nikiamka asubuhi nikiangalia kwenye kioo bado najikuta na weusi, hauishi. Mwishowe nikakata tamaa, fakhatala fi qalbi, nikapata mawazo katika nafsi yangu, anzur sheikhaka al-Junaid, nikapata mawazo, nenda mtembelee shekhe wako mlezi wako Junaid, Junaidul Baghdadi. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kwa Junaidul Baghdadi. Nilipofika kwa Junaidul Baghdadi, ile napiga hodi tu, Junaidul Baghdadi akanambia, haya wafanya dhambi kwenu wasamehewa mlangoni kwangu, haya karibu ingia. Kuingia ndani, lile baka jeusi limeondoka. Sasa kama huna mlezi wapatia wapi? Nieleze kitu kimoja, ni mambo yanakuja katika mambo ya ulezi. Kuna mtu mmoja namficha jina, ye ni shekhe katika zama zetu. Nataka nikupe ushahidi kwamba hata zama zetu zipo. Alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu anachukua masters. Alikuwa anahudhuria darasa la tafsiri kwa shekhe mmoja miongoni mwa mashekhe ambao sasa hivi wako hai. Sasa hivi wako hai. Akaenda kwa yule shekhe. Sasa shekhe akaona mwanafunzi mpya, wewe unatoka wapi? Akasema mimi natoka chuo kikuu. Akaambia basi tukimaliza darasa tuonane. Mwanafunzi wa chuo kikuu aje kusoma kwangu, mimi shekhe wa alfabeti. Akaambia niambie shida yako. Angalia kilivyokuja, sio kwamba ana karama zozote, lakini ile kukadiria kitendo, msomi wa chuo kikuu aje kusoma kwangu, niambie shida yako. Akaambia shida yangu mimi ninasoma lakini naelewa, alafu baadaye nasahau. Basi yule shekhe akamwambia nitakusaidia, nitakufanya umuelewe mwalimu kabla hajasema, ila nitembelee kila mara. Akawa anamtembelea, akawa anamtembelea. Siku moja akamjia akamwambia, sasa shekhe, namuelewa mwalimu kabla hajasema. Akiandika topic tu pale, elimu yote iliyo ambayo atakaisoma ya chuo kikuu. Sasa usije ukasema ni hii, inakuwa yote ishaingia kichwani mwake. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini kuwani pamoja na Mungu, wakunu masadiqin, na kaeni pamoja na wale waliokuwa wa kweli katika kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kisa cha Amr ibn Alawan, Abi Amr ibn Alawan, tunakiona kama cha ajabu. Nimeona nikiongezee na kisa kingine ambacho kimetokea katika jiji hili hili la Dar es Salaam, ambalo huyo shekhe mpaka leo yupo, alipata karama kama hizo. Kwa hiyo ni tuna ulazima wa kukaa pamoja na mashekhe murabbin Na kikosi cha wale ambao waliomcha Mwenyezi Mungu ili tuweze kutahirika na kukaa sawa sawa. Ni matarajio yangu kwamba kwa haya machache, na sisi hapa hatuwezi kutoa elimu kila kitu tukitaje, lakini kwa haya machache tutakuwa tumewahamasisheni kwamba lazima mwatafute watu kama hao, muweze kukaa nao ili washike mkono muweze kufika peponi. Namwomba Mwenyezi Mungu kwanza kipindi hiki chenyewe, Mungu jalia kiongoze watu, kiongoze watu na watafute. Nishasema wapo, na ukitaka kuwatafuta mbembeleze Mungu, funga siku 7 10, muombe Mwenyezi Mungu, namuomba huyo nimuone Al-Khidhri wangu nani nimuone. Na amesema msemaji mmoja katika kusisitiza hilo, wa kullu man raaita, wa kullu man raaita, ukitaka wa kullu man raaita fal-Khidr ataqid, na yoyote muonaye wewe mfanye kwa ndio huyo Al-Khidhri moja kwa moja. Kullu layali itaqid lailatul qadr, na kila usiku wewe ufanye Lailatul Qadr, utakeuka utakuwa Lailatul Qadr kweli. Usiku ambao si Lailatul Qadr, ukitaka wa Lailatul Qadr wawa unakuwa ule. Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe tu katika wale ambao wanaosikiliza maneno kisha wakafuata yale mazuri yao. Mungu tushike mkono. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim.